Ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea kupamba moto. Ilikuwa ni Young Africans mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya Pamba Jiji ya Mwanza. Mchezo huo ulipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo wenyeji wa mchezo huo walikuwa ni Young Africans na wageni walikuwa ni Pamba Jiji ya Mwanza. Mchezo huo ulianza majira ya saa 1 kamili jioni. Kipindi cha kwanza wachezaji wote wa timu zote mbili walionekana kutochangamka na sio wenyeji wala wageni wa mchezo. Inaonekana walikuwa bado wakisomana, lakini dakika ya 47 Young Africans waliendelea kuonyesha ukubwa wao mbele ya Pamba Jiji na ndipo wakaweza kufunga goli la kutangulia ambalo lilitokana na kona. Goli hilo lilifungwa na nyota wa Yanga Kouma ambaye aliyekwenda kubadilisha ubao, ikasoma Yanga 1 Dodoma Jiji 0 kutokana na dakika za nyongeza za kipindi cha kwanza zilizokwenda kubadilisha matokeo. Kipindi cha pili wachezaji wote timu zote mbili zilikuja kwa kasi kutokana na timu moja iliyokwisha kutanguliwa. Mpira huo ulikwenda kwa kasi na ndipo Young Africans wakaongeza tena goli la pili kutokana na Pamba Jiji walitaka kupishana na hawa wakubwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Dakika ya 62 ya mchezo Max Nzengeli akaweza kufunga goli ambalo lilitokana na Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Leo hii ameweza kuonyesha asisti yake ya kwanza ya mchezo kwenye timu yake mpya ambayo ni Young Africans Sports Club. Mchezo huo ulikuwa una mabadiliko makubwa. Dakika ya 92 Young Africans wakaweza tena kuongeza goli lingine la tatu ambalo goli hilo lilifungwa na Mudathir Yahya, ndiyo aliyekwenda kupiga simu akiwakumbusha mashabiki wa Young Africans kuwa bado yupo, yupo na ataendelea kuwepo. Ni kama kawaida ya wakubwa hawa kuonyesha ukubwa wao katika timu hizi ndogo ndogo kufunga magoli mengi. Je, watu wanajiuliza ni kwamba wataendeleza ubabe huu na kubeba kombe hili la Ligi Kuu msimu wa 2025-26 au la? Baada ya mchezo wa Young Africans kulikuwa na mchezo mwingine uliokuwa ukiendelea majira ya saa 3 kamili ambapo alikuwa ni Azam dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa KMC Chamazi jijini Dar es Salaam. Mwenyeji wa mchezo huo alikuwa ni Azam, mgeni alikuwa ni Mbeya City. Ikumbukwe kuwa Mbeya City dhidi ya Azam walishawahi kukutana wakatoka sare ya magoli 3 na ndipo Mbeya City akaweza kupanda daraja. Sasa leo hii wamekutana tena, lakini ukiangalia katika mchezo huu Azam ndio anamiliki sana mpira na kuibuka mshindi wa magoli 2, ambapo goli la kwanza lilifungwa na Nasoro Saaduni dakika ya 32 za mchezo, Mbeya City huku ikisomwa 0. Dakika ya kipindi cha pili na ndipo Azam akaweza kuongeza goli lingine ambalo lilifungwa na nyota huyu wa Azam Faisal Salum Abdallah Feitoto. Kiungo huyu ni kiungo mahiri mwenye asisti nyingi wa msimu 2024-25. Kwako msikilizaji wa HM News, uhakika zaidi. Usisahau kusubscribe na kushare. Asanteni.